Kwa kweli suala la ndugu yetu analoliuliza, ikiwa mashekhe wa sunna watakhtilafiana mpaka ikawa mzozo mkubwa baina yao, kipi cha kufanya? Ufupi wa suala, kipi cha kufanya? Hii kwanza ni fitna ambayo inakuwa imetuingia yemo. Wakati inapokuwa fitna kama hii ya wasomi wa dini wao kwa wao kuikhtilafiana na kujibiziana vibaya, kwanza wale wanafunzi matulabu ilmi wasiingii katika hii vita ya hawa mashekhe. Wanafunzi wa huyu, wanafunzi wa huyu wasiingii katika hii vita, wawaache wenyewe peke hivyo, waikae pembeni. Cha kwanza. Alafu jambo la pili, kweli na hizo hali zipo hapa Burundi. Kuna baadhi ya mashehe watu wa sunna lakini hawapatani. Sawa? Kumbe hili tatizo pia, baada ya kusema wanafunzi waikae pembeni wasiingie kwenye haya masala, jambo lingine inabidi hawa mashehe wamwogope Allah, wawe na ikhlas kwa kile wanachokifanya. Wajue kwamba huku kufarikiana kwao itakuwa sababu ya umma kusambaratika. Na umma kusambaratika, kesho siku ya kiyama wataulizwa kwa hichi kitendo kinachotendeka. Ikiwa tumeachiwa Qur'ani na Sunna ndio suluhisho ya matatizo yetu, kwa nini wasikae chini wakatatua matatizo yao? Kumbe wamuogope Allah. Hiki ni kitu kikubwa. Wakimuogopa Allah, nina imani kwamba watarejea chini. Watarejea. Na hayo Allah ameyathibitisha aliposema, wa intanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billah. Ikiwa mtazuzana katika jambo lolote lile, lirejesheni kwa Allah ambapo ni kwenye Qur'ani na kwa mtume ambapo ni kwenye Sunna. In kuntum tu'minuna billah, kama kweli mnamwamini Allah. Ndio maana tukasema ikiwa kweli wanamwamini Allah ipasavyo, wako na ikhlasi kwa yale wanachokifanya, kila mmoja anaitafuta ni pepo ya Allah, wakae chini Qur'ani na Sunna iwahukumie. Ama jambo lingine la tatu, kwenye hali kama hiyo, hapo tunaweza tukamwomba kiongozi wa Waislamu aingilie kati. Kiongozi wa Waislamu aingilie kati, amchukue huyu na huyu awaweke chini, atatue matatizo yao, au kadhi wa Waislamu awaweke chini, atatue matatizo yao. Ikiwa pako mwenye ataonekana kwamba vile yuko kwenye kosa lakini bado anakaidika na kutaka ugomvi, huyo achukulie hatua. Nadhani kwenye njia kama hizo tunaweza tukafaulu, ila kikubwa zaidi ni ikhlas na kumwogopa Allah. Allah atuondolee matatizo katika mujtamaa wetu.
Nauliza ulizo kidogo tu, nisamehe, ulikuwa umepanga programu.
Jambo lingine ambalo ndugu yangu alikuwa anazungumzia katika magomvi, miongoni mwa vitu vingine ambavyo vinaletaga ugomvi na maamuma pia wanachangiaga. Unakutana mtu kwenye ile darasa langu, labda nimezungumzia vitu fulani, anaenda kwenye darasa la mwingine shekhe au shekhe mwingine anakuja hapa kwenye darasa anatoa hapa msikitini anatoa darasa. Sasa masala anamwambia hivi eti Sheikh Abu Aziz amesema hivi na hivi na hivi. Na yule mwingine anafika anasema hafai huyo kabisa, inakuwa tatizo. Wewe kama uko na swala lako la kuuliza, uliza. Tafuta usulubu mwingine uulize ambao hautoleta fitna, hautoleta ugomvi. Na yule mwenye amesema kitu usimtaji jina. Yaani mimi usiniulize swala ukanitajia jina la shekhe, shekhe fulani amesema hivi na hivi, la. Katika mambo ambayo niko najifundisha na Allah niwafikishe kwalo. Mtu akiniuliza suala kanitajia jina la shekhe, hilo suala silijibu. Wewe kama utauliza suala, uliza suala lako, usimtaji mtu shekhe, usitaji jina la shekhe. Juu katika kuleta fitna ni wakati utasema shekhe fulani amesema hivi na hivi. Wewe uliza kivyako. Labda ulimsikia shekhe fulani anasema hivi na hivi. Katika kuuliza wewe uliza sasa, fanya kama vile ndio unauliza. Sasa shekhe, hivi ikitokea hivi na hivi inakuwa aje? Upate majibu. Ila usiseme eti shekhe fulani amesema hivi. Shekhe unaleta matatizo. Sheitani anachezea wasomi wa dini sana. Ndio unakutana majibu yanakuja kutoka ni mazito. Katika ule msikiti wakati majibu yatatoka ya kumshambulia ule shekhe. Pako mwingine siku ya darasa la ile shekhe ataambia shekhe au tu kwenye simu, shekhe wana kuna shekhe fulani amekugonga kweli. Amekuchapa vizuri kwenye darasa lake. Yaani amekuzungumzia, amekuacha mtupu. Ule shekhe na yeye inapanda sasa. Anakuwa na hamu siku ya darasa yake ifike. Sio eti atanitafuta anambia anakuwa na hamu siku ya darasa yake ifike. Akija sasa kwenye darasa shekhe, anaanza tu kidogo anawafentia watu darasa afu anaacha sasa. Anaingia tu darasa lizima yuko anamzungumzia ule shekhe mwingine. Hii ni fitna ambayo tunaishi ndani. Utakapouliza swali, jitahidi sana kuto kutaja jina la shekhe. Ndio utakuwa umefaulu. Uko mbele za watu usitaje jina la shekhe. Na kama unataka kumtaja huyo shekhe jina, basi uliza suala huko wewe mwenyewe na huyo shekhe, mko wawili tu, hapana kuulizia mbele za watu, kwa sababu ya kuepukana na fitna.
Leo au hivi tuko kwenye zama za fitna, zama za magomvi, huyu shekhe anamgonga huyu, huyu anamgonga huyu, mpaka maamumu wanakosa pa kwenda, maamumu wanachanganyikiwa. Kumbe tuwe makini na masala ambayo tunayouliza, na Allah tuwafikishe kwa hilo. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.